Jenerali Stephen Justice Mkande, mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli. Katibu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Florence Turuka kwa kunipa power of attorney ili kuweza kusaini mkataba baina ya chuo chetu na chuo cha uhasibu, na hii ni kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kama alivyosema profesa hapa kwamba hapa tunahitimisha mchakato tu, lakini tukio zima la kusaini tulifanya tarehe 9 Julai 2019. Kwa hiyo tukaona ni vema tu tujitokeze sasa mbele ya waandishi wa habari ili wananchi waweze kujua nini hasa tumekifanya. Ninashukuru pia kwa tukio hili la leo, namna ambavyo limeandaliwa pamoja na wenzetu wa chuo cha uhasibu. Sisi kwetu kama chuo imekuwa ni faraja na furaha kubwa sana, kuanzia kwanza mapokezi ambayo tumepatiwa hii asubuhi leo tulipofika mpaka kufikia hii hatua sasa tunazungumza nyinyi waandishi wa habari. Labda niwakumbushe kidogo tu, amezungumza swala zima la ile vision yetu ya nchi 2025 kwamba ni kufikia uchumi wa kati, middle income country, lakini msingi wake mkubwa ni kupitia uchumi wa viwanda. Lakini ukisoma vizuri ile vision 2025 pale kuna masuala kama matano, attributes of the vision. Kuna mambo ya economic prosperity, kuna good governance, lakini kuna moja ambalo vile vile ni muhimu ambalo linasema to create a land and learning society by 2025. Kwa hiyo unaliona sasa hili basis ya msingi wa ushirikiano huu inaingia moja kwa moja kwenye hiyo vision ya create a land and learning society by 2025. Kwa hiyo zaidi ya yote, pamoja na mashirikiano mazuri ambayo tumekuwa nayo, mimi ninaomba tu kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba ya Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli kwamba ushirikiano na mahusiano haya mazuri yadumishwe kwa ajili ya mustakabali mzima na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Labda kwa kumalizia tu kwamba mimi mwenyewe nimeshapata uhamisho sasa hivi. Mkuu wa majeshi ametoa uhamisho, ninakwenda kuwa mkurugenzi wa kurugenzi ya kushirikiana na masuala ya military doctrine makao makuu ya jeshi, na nafasi yangu sasa ya kaimu mkuu wa chuo amepangiwa Brigadier Jenerali Ibrahim Mhona ambaye yeye alikuwa mkuu wa chuo cha ukamanda na unadhimu Duluti. Niwahakikishie kwamba ushirikiano ambao tulikuwa nao Profesa utaendelea kudumishwa kwa taasisi zetu hizi mbili kwa manufaa mapana ya taifa letu. Kwa maneno haya machache ninawashukuru sana.
Kwa tuko hapa kwenye kusimamia utekelezaji wa majukumu ya chuo. Sisi kama taasisi ya elimu ya juu, majukumu yetu makubwa ni kutoa mafunzo, ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti mbalimbali. Na katika hili sasa tunafanya kama mambo yetu kama ambavyo yameainishwa kwenye ile act ya bunge iliyotuanzisha chama chuo chetu chini ya usimamizi wa bodi ya chuo. Sasa sisi tuna ushirikiano ambao tumekuwa tukiufanya na katika maeneo mbalimbali, na hizi taasisi tulisha saini mkataba mwaka 2015, mkataba wa kwanza wa ushirikiano.
Tanzania People's Defence Forces.
Oh, yes, sorry. Ushirikiano wetu kati ya Tanzania People Defense Force, yes. Na tulizindua baada ya mwaka 2015 kusaini mkataba, mwaka 2017 tukazindua rasmi Shahada ya sayansi ya kijeshi, yani ya Bachelor ya Military Science, na hii ni shahada ambapo kwa mpaka sasa hivi tuna wanafunzi kama 208 ambapo wako kama 146 mwaka wa kwanza na wengine 62 wako mwaka 146 wako mwaka wa pili na 62 wako mwaka wa kwanza. Na mwakani tunategemea kwamba tutapata wahitimu wetu wa kwanza, kwa maana ya kwamba watakuwa wanamaliza miaka 3. Naomba nikiri kwamba kwa ushirikiano huu umekiweka chuo chetu katika ramani tofauti kabisa. Ni kitu ambacho tunakijivunia sana, na huu sasa, hii zoezi la leo ni mwendelezo wa ushirikiano wenye malengo ya muda mrefu, na tunategemea kuongeza kozi mbalimbali. Kwa kama nilivyosema, leo tunakamilisha mchakato ambao umeanza hapo nyuma, na tunafurahi kuwa nanyi waandishi wa habari kwa niaba ya Watanzania kuweza kuonesha kwamba hili linafanyika na malengo yetu hasa ni nini na muweze kufahamu. Kwa basi nichukue nafasi hii kuahidi kuwa Chuo cha Uhasibu Arusha IAA itaendelea kushirikiana na Tanzania People Defense Forces na taasisi zake mbalimbali kuendelea kutoa elimu bora kabisa, na katika hali hii tunalenga kwenye elimu za kijeshi ambapo tunaona kwamba jeshi letu limekuwa likiendelea kuongeza ubora kwa sasa kutrain katika level mbalimbali. Pia nichukue nafasi hii kujulisha umma kuwa chuo chetu cha Uhasibu Arusha ni chuo kinachotoa elimu bora sana na katika mazingira rafiki kwa vijana.